Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye siku ya jana tuliweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Yanga kiliweza kushuka dimbani kutupa karata yake ya kwanza katika mchezo wa kutafuta nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mchezo huo haukuwa mzuri kwa kikosi cha Yanga Sports Club baada ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya River United kutokea nchini Nigeria. Kwa upande mwingine mchezo huo ulikuwa ni wavuta ni kuvute. Kikosi cha Yanga kilikosa ubunifu katika swala la kumalizia ili waweze kupata bao. Kwa upande mwingine tuweza kushuhudia Yanga Sports Club waliweza kutawaliwa sana na kikosi cha timu ya soka ya River United. Kwa upande wa kocha wa kikosi cha Yanga Bwana Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kukiri kwamba hakuwa na pre-season nzuri wakati kikosi chake kilipokuwa kikifanya maandalizi, basi hawakufanya maandalizi mazuri, ndiyo maana muunganiko wa wachezaji siku ya jana haukuweza kuonekana katika uwanja wa Mkapa na kupelekea kikosi hiko kupoteza bao 1-0 ukiwa ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kwenda kuwakilisha Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ifahamike sasa, baada ya mchezo huo kumalizika, ifahamike bado Yanga wana dakika 90 nyingine za kujiuliza iwapo watapata matokeo mazuri, basi ifahamike wataweza kusonga mbele zaidi. Kwa sasa wanahitajika kushinda bao 2-0 kule nchini Nigeria, na maandalizi tayari yameshaanza. Ifahamike siku ya leo moja ya CEO ama mtendaji mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Bwana Senzo Mbatta na mpishi wamekwenda Nigeria siku ya leo. Taarifa za hivi punde ni kwamba Yanga hawataki kukwama sehemu, ndio maana hawaangalii tu mchezo jana wa jana. Basi Senzo ameondoka leo Jumatatu mapema kwenda Nigeria. Mbali na Senzo pia ameambatana na mpishi maalum wa Yanga atakayeandalia chakula kule kambini kwao, atakayeandalia chakula chao kule Nigeria. Na ifahamike wanakwenda kule kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira mazuri ili kikosi cha Yanga kitakavyotua basi kiweze kuwa na sehemu nzuri ya kukaa, kiweze na kupata msosi mzuri ambao unatoka kwa mpishi kutoka katika klabu ya soka wa Yanga Sports Club, ambapo Yanga kwa sasa wameanza maandalizi yao kuhakikisha kwamba wanaifunga River United ya Nigeria. Ndio maana wameanza kufanya maandalizi mapema tu ili kikosi hiko kiweze kupata ushindi, basi kinahitaji kuwa na maandalizi bora. Kupitia kwa kocha wa klabu ya soka Simba Bwana Didier Gomes Da Rosa ameweza kukipongeza kikosi cha Yanga Sports Club na kusema kwamba ni kikosi kizuri, kwa hiyo wanahitaji kuwa na maandalizi mazuri, hakika watapata matokeo mazuri katika nchi ya Nigeria. Ndio maana tayari Yanga wamemtuma Senzo Mbatta CEO na mpishi kutangulia Nigeria kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ili kikosi cha Yanga kitakavyotua basi kiwe na sehemu nzuri ya kukaa. Ifahamike mchezo wa Yanga na River United utachezeka siku ya Jumapili, ambapo siku hiyo itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 kule katika mji wa River nchini Nigeria. Na tayari maandalizi yameanza. Senzo Mbatta ametangulia Nigeria kuhakikisha kwamba kikosi hiko kinakuwa na maandalizi bora ili kiweze kufanya vizuri zaidi katika mchezo wa marudiano. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kushauri uongozi wa Yanga katika maandalizi haya? Ni nini wakifanye ili waweze kupata matokeo katika mchezo wa marudiano dhidi ya River United? Hebu dondosha maoni hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.